Majina naitwa Sister Eufrasia Mungira, ni mama mkuu wa Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo Kuu la Dodoma. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 11 2023 ni siku ya furaha kwetu kama shirika, na namshukuru sana Mungu kwa sababu ni siku ambapo Mhashamu Baba Askofu Mkuu amekuja kutufungulia jengo letu, jengo la ofisi kuu za shirika. Ni jengo jipya. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ni ofisi ambayo ina ofisi nyingine zote tano, ofisi kuu tano za shirika. Kuna ofisi ya mkuu wa shirika, kuna ofisi ya makamu wa shirika, kuna ofisi ya mchumi mkuu wa shirika, kuna ofisi ya mhasibu, kuna ofisi ya katibu mkuu wa shirika. Lakini pia kuna sehemu ya malezi na kuna sehemu ya ofisi za ardhi kama shirika. Shirika kwa kweli tumesonga mbele na lengo letu lilikuwa tuwe na ofisi zote mahali pamoja, na ndicho kilichotokea mwaka 2023. Kwa kweli tumesonga mbele kutokana na kauli mbiu yetu hiyo ya upendo na umoja wetu ndio mafanikio yetu. Na mimi kama mkuu wa shirika nimefarijika kuona ule upendo na umoja tulionao umeleta mafanikio, tukapata ofisi kubwa kama hizi za shirika mahali pamoja. Yeah, tunajivunia sana kwa sababu tunaamini mpango wa Mungu ulikuwa na sisi kwamba tarehe 23 mwezi wa 11 2023 basi tupate jengo hili. Na hatukaona kwamba kwa kuwa na jengo hili, yani mtu sahihi wa kulibariki ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Askofu wetu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma. Amefika kwa furaha na upendo kuja kubariki jengo letu la ofisi. Akatupatia baraka, akatutia moyo, akatufariji pia kama watoto wake kwamba tuendelee kuitumia ofisi kama ambavyo Mwenyezi Mungu amepanga tuitumie. Na nimewashukuru sana watawa wenzangu sana, viongozi wenzangu wote, halmashauri yangu, lakini pia na viongozi wengine ambao wameweza kuwasukuma watawa wakaweza kushughulika na ujenzi toka mwanzo mpaka mwisho. Tunashukuru pia na wale waliojitolea kutusukuma na kututia moyo, kutusaidia kwa hali na mali tukaweza kufika hapa tulipofika. Na leo hii tumeshuhudia uwepo wa watawa wengi waliokuwepo kwenye ufunguzi wa jengo hili, lakini pia tumeshuhudia hata uwepo wa baadhi ya walei waliofika kwa ajili ya kushuhudia tendo hili la uzinduzi au ufunguzi rasmi wa ofisi kuu za shirika. Mtakatifu Gemma ambaye ndio msimamizi wetu, tunaamini ametenda mengi kwa ajili ya shughuli hizi. Watawa walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi, dada zangu walioko Ujerumani, walioko Italia, wako mbali, lakini mchango wao ni mkubwa sana kwa ajili ya ujenzi wa ofisi hii, mkubwa kabisa, na naendelea kuwaombea na kuwashukuru kwa hali na mali ambazo wamejitoa kwa ajili yetu sisi tulioko huku nyumbani Dodoma, ili tuweze kuendeleza shughuli ambazo wao walitamani wazifanye, lakini wako mbali. Nawashukuru sana hata Johari Media, nawashukuru kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu bila Johari Media nadhani leo hii sisi tusingesikika, tusingeonekana, lakini mmetutia moyo kwa juhudi zenu na tunaendelea kuwaombea Mungu akamilishe kile ambacho na ninyi mnatamani kukipata. Siku chache mtakuwa mmekamilisha, mtapata kile ambacho mnakitamani. Asante sana.
Amina sana mama mkuu. Swali la uchokozi, swali ambalo pengine mtazamaji ambaye anakutazama na kusikiliza angetamani kusikia kutoka kwako ukiwa ndio mama mkuu wa shirika Mtakatifu Gemma Galgani. Shirika la Mtakatifu Gemma linahudumia jamii kwa ukubwa wa watoto yatima. Mko na mpango wenu wa kuanzisha kituo cha watoto wa magerezani hapa jijini Dodoma, yani katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ambapo mliomba michango ya waumini wahisani, pengine watazamaji ambao wanakutazama wameona mmezindua ofisi, Lakini ni ofisi ambayo pengine inaenda na pamoja na mipango ya shirika na mipango ya maendeleo ya shirika. Pengine wangetamani kujua michakato yenu ya kujenga kituo cha watoto wa magerezani, tukijua kwamba na wenyewe pia pengine wanalia, wanatamani kupata malezi bora kutoka kwa masista na katika shirika lenu.
Asante sana. Asante sana Johari. Ofisi yetu ina mpango na imeshaanza. Nashukuru sana kwa swali lako la uchokozi. Ni kweli wahisani walituchangia na wanaendelea kutuchangia. Sio kwamba walituchangia na kustop, waendelea kutuchangia. Mpaka sasa hivi tulichokifanya, tumeanza na uchimbaji wa kisima. Tunamshukuru Mungu tumeshachimba kisima kwa ajili ya kuanza rasmi ujenzi. Kwa hiyo tumechimba kisima cha maji chenye mita 200 na tumepata maji mazuri. Kwa hiyo baada ya kupata maji na tunaweka pump kwa ajili ya kusambaza maji. Baada ya hapo tunaanza sasa ujenzi rasmi, pengine tutaanza na fensi kwa ajili ya kuhifadhi, kututunza, tukiendelea kuendelea na ujenzi wa mle ndani, basi fensi iwe imetuzunguka. Lakini kwa sasa hivi tulichokamilisha ni uchimbaji wa kisima, na kisima kimeshaanza kutoa maji. Sababu mafundi cha kwanza wametuuliza maji mnayo? Tukawaambia maji tuko mbioni kuchimba. Basi sasa hivi tumechimba maji, tunamshukuru sana Mungu. Na hayo maji yamechimbwa kwenye eneo la kinapojengwa kituo cha watoto wa wazazi walioko gerezani.
Nikushukuru sana mama mkuu, naamini kwamba watafurahi kama wale watoto wengine wa Arusha Matevis St. Gabriel wanaofurahi pia watakaposaidiwa na shirika lenu.
Kabisa, na tunafurahi kwamba tuko tayari kuendelea kuwasaidia hao watoto. Na si muda mrefu tutaanza ujenzi. Ni furaha pia kwa wale ambao wameshatuchangia na wale ambao wanaendelea kutuchangia kwa ajili ya watoto hao. Ndio.
Nikushukuru sana mama mkuu, ningetamani kuuliza maswali mengi lakini kwa sababu ya muda wako na majukumu ulionayo, ngoja niishie hapa. Tutunze maswali haya kwa ajili ya siku nyingine.
Asante sana Johari Media, nashukuru sana kwa uchokozi wako, lakini nakushukuru pia kwa kuendelea kuinjilisha kwa njia hiyo ambayo unaitumia. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina mama mkuu, asante sana.
Asante.